Mtazamaji wa QTV Tanzania, karibu. Hii ni Q Exclusive ambayo inakujia hapa hapa ndani ya QTV Tanzania. Kama utakuwa hauja subscribe katika YouTube channel yetu, huu ndio muda wako wa kusubscribe ili usio unapitwa na matukio mengi ambayo yanaendelea katika YouTube channel hii. Sasa leo kwenye Q Exclusive ninaye moja kati ya washabiki maarufu na wakubwa kutokea klabu ya Azam Sports Club. Hapa nazungumzia matajiri wa Chamazi. Huyu sio mwingine ni bosi mchezaji. Bosi mchezaji, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Kama kawa.
Kama Azam kabisa.
Mbona kinyonge?
No, sipo kinyonge. Unajua I'm a boss. So lazima niwe kibosi. Siwezi kuwa namba mbamba, siwezi kuwa kama akina mashabiki wa vilabu vingine. Lazima niwepo kwa kibosi smart hivyo yani.
Sasa hebu angalia kamera alafu wasalimie wachezaji pamoja na mashabiki wa Azam kwa sababu leo tunajua kuna mtifuano. Wasalimie kwanza alafu tutaendelea.
Yo, mambo vipi? Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Nakubali. Karibu sana. Yes.
E bana, bosi mchezaji, kwanza poleni kwanza kwa sababu tumepata taarifa za mshtuko kidogo. Azam wameweza kutimua kocha wote wawili, nikiwa namzungumzia kocha mkuu pamoja na msaidizi wake. Hii wewe kwako hii taarifa ulivyoipokea, uliipokea katika situation gani?
Nimeipokea kwa majonzi kutokana na kwamba kocha alikuwa ni rafiki yangu, kocha alikuwa ni mtu pisi sana. Lakini ukweli kwamba matokeo hayakuwa yakiridhisha kulingana na usajili ukubwa wa Azam, hatuwezi kuruhusu kusare hadi friend match. Kwa hiyo kwa namna usajili tuliokuwa nao, basi imebidi tu kwamba amebadilishiwa majukumu, so ataendelea kuwepo, kabadilishiwa tu majukumu hivyo.
Lakini unasema kusare wakati kwenye ligi kuu mechi yenu ya kwanza mliweza kushinda 2-1. Mechi ya pili na Geita Gold mlitoka 1-1. Mlikuwa mnataka matokeo aina gani au nyewe mlifocus sana kwenye mechi za friend match?
No, hata sare kwa namna ya kikosi na usajili tuliokuwa nao, wachezaji tuliokuwa nao, standard ya wachezaji walikuwepo, hatukupaswa kabisa kupata sare dhidi ya Geita, tena tupo nyumbani. Kwa hiyo nayo ilituumiza kisaikolojia, tukawa na subira, so tunakuja kupata tena sare nyingine hata kama tuko away, lakini Taifa Jang'ombe hawezi kupata sare na sisi kwa namna yoyote. Kwa hiyo tukaona kwamba naona wamekaa wakasema wakae wakubaliane, lakini haikuwa vizuri kwetu, imetuathiri sana kisaikolojia. Azam sisi wa kupata sare na timu yoyote hapa Tanzania.
Pengine labda wewe kama mshabiki wa mpira na mshabiki wa timu ya Azam. Azam ni moja pia kati ya timu ambayo imeweza kufanya usajili mkubwa na wa bei mbaya, tunaweza tukasema hivyo. Wewe unafikiri wewe kama shabiki unahisi klabu ya Azam imekosea wapi mpaka imeona kuchukua maamuzi magumu katika bado kabisa ligi ndo bado mbichi kabisa? Na unafikiri nyie mlikosea wapi?
Kwanza wewe mwenyewe umeshazungumzia kwamba Azam tumesajili kwa gharama kubwa sana. Usajili wa Azam si tumetumia kuvunja mkataba. Hakuna mchezaji ambaye tumemfuata akiwa anafanya kazi go down, akiwa anafanya kazi hotelini, hapana. Wachezaji wote wamechukuliwa wakiwa na mikataba yao mikubwa, kwa hiyo imetumiwa kuvunjwa, wakaja kutumikia katika nini? Katika kikosi chetu, kutumikia katika timu yetu pale Chamazi Complex. Kwa hiyo naomba utambue kwamba sisi sio kusale na timu yoyote. Ile sare hata tupate sare na Yanga lazima ituathiri kisaikolojia, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao, quality na standards za wachezaji tuliokuwa nao, sisi sio kusale hata na Yanga. Yanga ni wakufa. Afe goli 2 goli 3 basi ndo nafasi yetu itaridhika kwamba zitaendana, yani matokeo tunataka matokeo yanaendana na usajili tuliosajili msimu huu.
Wewe kama shabiki mmejipangaje? Mnafikiri labda na msimu huu mtatoboa? Kwa sababu msimu ulioisha Yanga aliwapiga kwake na ugenini.
Kwanza naomba nikwambie sisi Azam tumejipanga, tumejizatiti kwa namna yoyote lazima tupate matokeo. Ni kwa nini? Kwa sababu tuko na kikosi bora, huwezi kucompare na klabu yoyote hapa Tanzania. Kwanza usajili tuliokuwa nao, tuna mtu ambaye amefunga hat-trick ambaye atakuwepo katika mechi ile, amefunga hat-trick ambaye lazima kwanza kocha lazima atetemeke. Kumbuka kocha anatufuatilia na akiangalia namna tunavyocheza, tumekuwa tukibadilisha mifumo na namna ya uchezaji, na pia kocha anakula wa Young Africa anakula hasara kwa sababu anapoteza muda kuifuatilia Azam ambao haiwi katika muunganiko. Tumekuwa tukiwadanganya Azam tutakavyocheza katika mechi zijazo, sio hivyo tulivyokuwa tunacheza friend match, sivyo tulivyocheza na Geita. Geita imetokea tu, lakini Young Africa wajipange, na lazima kwa namna yoyote Wafe, lazima wafe. Kutakuwa na Sopo, Mr. Hat-trick wanamjua, lazima timu ipaki basi. Kumbuka Mwamnyeto sio kumzuia Sopo. Kibwana sio kumzuia Sopo. Kwa hiyo lazima kwa namna yote tutapata ushindi katika mechi yetu hiyo ya tarehe 6. Lazima tupate ushindi kama ninavyokuambia.
Umenitajia Sopo, nimemkumbuka Tepsi Evans, moja kati ya makinda ambao wanapatikana pale Azam, na ni moja kati ya kinda ambaye inasemekana basi anamnyima raha Nasir Nabi. Wewe unamzungumziaje Tepsi kuelekea mchezo wa Yanga?
Tepsi kwanza naomba niwape taarifa kwamba Tepsi yuko vizuri, yuko mzima wa afya na Tepsi ataongeza ubora ule kwa sababu unajua katika mechi kubwa lazima mchezaji aonyeshe ukubwa wake. Timu inavyocheza na Geita sivyo itakavyocheza na nani, sivyo itakavyocheza na Yanga. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Tepsi amejipanga na wachezaji wote walivyojipanga, kuna watu pale, tuna wachezaji wakubwa wakubwa pale. Kwa hiyo lazima kwa namna yoyote lazima tupate ushindi. Ndio.
Sasa kwenye huo ushindi ambao unasema lazima upatikane, wewe unafikiri Yanga anakufa goli ngapi?
Kama zitakuwa chache lazima zipungue 5, 4, 3 basi.
Kwa Yanga hii?
Ndio, kwa Yanga hii lazima ife.
Nitajie katika hizo goli 5 ambazo unahisi Yanga atakufa, ni nani na nani wa Azam wanaweza wakaingia kambani?
Kwanza Dube atafunga goli moja, Mr Hatrick atafunga magoli mawili. Then tuna mchezaji anaitwa Tape Edinho. Tape Edinho ana goli lake kwa namna yoyote, ana goli lake na kashasema kwamba lazima nifunge katika mechi ile. Kwa hiyo lazima Yanga afe kwa namna moja au nyingine, lazima Yanga afe. Ili tutume salamu kwa vilabu vyote wanavyokuja kucheza na sisi, lazima wapaki basi watuheshimu. Sisi ni wakubwa. Kumbuka Azam FC ndio klabu ambayo itaanzia nafasi ya kwanza, hatua ya kwanza. Hatutaanzia chekechea, sisi tutaanzia sekondari. Sisi ni timu kubwa, tunaheshimika na natumaini taarifa hizo unazo. Ndio.
Nafikiri tumeweza kumsikia bosi mchezaji Katamba mengi sana, akaweza kuongea mengi. Lakini sasa kidogo nataka nimhamishe kidogo. Pengine labda bosi mchezaji, hii staili yako ya kuvaa huku jezi huku suti, ni nani hasa kabisa alikaa chini akakudesignia, bwana wewe kama unataka kwenda mjini, nenda na staili hii?
Kwanza mimi ni mbunifu wa mavazi, mimi ni fundi. Hata ukiingia kwenye akaunti yangu ya Bosi Mchezaji utaona ni kwa miaka mingi sana nimekuwa nikijihusisha katika kutengeneza vitu ambavyo viko unique, nguo ambazo ziko unique. Nimekuwa nikiishi maisha tofauti sana. So hata idea ya mimi kufikiria kwamba ni kwa namna gani nitaapia vizuri, kumbuka nikaangalia idea kwamba Azam FC ni timu ambayo ni matajiri, huwezi kukombea. Hivi vilabu vingine vinatuzidi mashabiki, vinatuzidi vitu vidogo vidogo, lakini huwezi ukakompea kwa mali, kwa aina ya maisha. Wachezaji wetu hawana mbambamba, wachezaji wanalipwa mshahara kwa wakati, wachezaji wanaenjoy. So nikapata idea kwamba mabosi Azam ndo matajiri. So nika boss, then mchezaji. Kwenye swala la mpira Azam wameinvest. Licha kuinvest ni timu ambayo inaendeshwa mpira kisasa. So nika ona idea inakuja bosi mchezaji. So bosi mchezaji alivyokuja ndo nikakaa nikabuni aina hii ya mavazi.
Pengine labda mtu, kwa sababu umeshasema wewe ni mbunifu wa mavazi, naye anatamani apate vazi kama ambalo amevaa bosi mchezaji, ilitamkosti shilingi ngapi?
Hapa kwa gharama ikiwa ni chini kama 300,000 400,000 naweza nikamfanyia.
300,000 400,000 wapi sasa? Hem, fafanua vizuri.
Hii 300,000 400,000 ni kwa upande wa suti, kwa sababu hii suti inafikirisha sana, inatumia nguvu sana, inatumia akili nyingi sana kuitengeneza. So kwa suti tu basi, then nitamtafutia jezi, nitamdesignia, itaeneza ikamcost 500,000 kwa full. Kuanzia hapo pasi na viatu, amini suruali, upande wa mmoja wa boss na upande mwingine wa mchezaji. Yes.
Haya bana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuonekana kama bosi mchezaji, nafikiri mmeshasikia bei. Lakini ningependa pia nifahamu, unafanya kazi kwa uta designia watu wa Azam tu au na vilabu vingine kama vitahitaji?
No, siwezi kumdesignia mtu mwingine kwa sababu nawaona wamepotea. Vilabu vingine hivi naviona kama wamepotea, mashabiki wao wamepotea. Sioni kama ni vilabu sahihi vya kushabikia. Angalia michi mipira inavyoendeshwa, ni mambo ya siasa, ni mipira ambayo haiendeshi katika mfumo wa kisasa. Vimekuwa ni vilabu ambavyo havieleweki eleweki. So mimi naona kwamba kwa mshabiki wa Azam FC niko ridhaa na naweza nikamfanyia hata bure, kwa sababu nataka enjoy maisha. Yes.
Sasa bosi mchezaji, kuna taarifa hapa nimeipata, inasemekana bwana wewe before hujawa huku Azam kuna timu ulikuwa unaishabikia kati ya hizi timu kubwa mbili hizi. Unaweza ukatuambia ni timu gani au ni siri?
Kwa klabu niliyokuwa naishabikia sitofurahi kuitaja jina lake, na kwanza sipendi, imekuwa ikinichafua kwa sababu pale ninavyokumbuka kwamba nimewahi kushabikia timu fulani, Alafu mienendo yake, aina jinsi ilivyo. Kumbuka kama nimeokoka. So kwa sasa hivi najiona kama nimeokoka. Mimi kutoka katika klabu ile ni kama nimeokoka, nilikuwa gizani. So naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. So nitakapoanza kuitaja hapa usiku itanisumbua, sitalala. Naomba nisihitaji tafadhali. Naomba sihitaji. Sitalala, itaniumiza, itaniumiza. Sihitaji kuitaka kuanza kuisikia.
Basi. Sasa hebu niambie, wewe unahisi pale Azam sasa hivi pako wazi, hapana kocha. Wewe unahisi ni kocha gani anaweza akafika pale akachukua timu na ikafanya vile ambavyo nyinyi huwa mnataka?
Kwanza kwa swala la kocha, labda nikupe za ndani kabisa. Za ndani kabisa kama sio Mosimane, kwa sababu Pitso Mosimane alivyokuja katika shughuli, kaja kutembea, alivyokuja kutalii, watu wamemwona amekuja kutalii, ndio ikabidi wafanyaje, wamwalike kwamba kwenye tamasha lao. Lakini Pitso Mosimane alikuwa amekuja kutalii. Kumbuka Tanzania ni nchi kubwa sana ambapo tuko na vivutio vingi sana. So Pitso Mosimane alivyokuja kutalii, na baada ya hakutaka kuisha kutalii, bali alikaa na matajiri wa Azam wakawa wameongea ongea. Kwa hiyo za ndani kabisa nakupa kwamba kuna possibility. Kuna nini? Kuna possibility ya kocha ambaye anakuja kutufundisha pale, anakuja kunoa timu ya Azam FC akawa ni Pitso Mosimane. Huwezi amini. Ndio nakupa ukweli huo.
Haya, mimi nimeipata hiyo exclusive kabisa kutoka kwa bosi mchezaji. Hebu waage mashabiki wa Azam wanaokutazama sasa hivi kupitia QTV katika kipindi chake pendwa kabisa cha exclusive. Waage mashabiki wa Azam kwa vibe lako wewe ambalo unajua mashabiki wenzako wanakufahamu nalo.
Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Twende tukaipambanie Azam FC, twende tukaonyeshe ukubwa wetu ana Azam FC. Na wakubali na waaminia. Karibuni sana Azam, kamatia! Kamatia! Yes.
Naam, huyo alikuwa ni bosi mchezaji, ni moja kati ya mashabiki wakubwa kabisa kutoka katika klabu ya Azam. Sasa kama utakuwa ulikuwa unaangalia mwanzo mpaka mwisho, nikusihi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hapa nikiwa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Till next time, bye bye.